Dada, mi naona ni mtu asiyejiamini, cha kwanza. Cha pili ni mtu ambaye naona labda ana kasoro. Utamfichaje mtu kwenye mitandao ya kijamii kama wewe ni mtu unajiamini? Wewe ni mwanamke unajiamini, cha kwanza. Cha pili, je, huyo unayemficha, kwa nini umfiche? Ni mume wa mtu? Ni mtu ambaye anaonekanaje kwenye au anaonekana vibaya kwenye jamii? Kwa nini umfiche? Kwa upande wake naona ni mwanamke asiyejiamini, labda ana kasoro fulani. Labda cha pili ni mtu ambaye labda hicho kitu I don't know, yani naomba niishie hapo.
Ila kubwa hajiamini.
Kikubwa ni kwamba hajiamini. Unatakiwa hujiamini. Kama ni mwanaume kweli uko naye, basi muonyeshe, jiamini, kuwa free naye. Ukimtu kiolewa na maana yake mmeamua kutambulisha huyu ni wa kwangu, kwa nini umfiche? Kama unamficha maana yake either wewe una kasoro au huyo ana kasoro. Yeah. Kwa nini umfiche mwanaume? Kwa nini? Kama wewe ni mwanamke unajiamini. Unajua mwanaume ni kitu fulani kizuri. Sio madawa kulevya wala sio bangi. Ya kusema kwamba uifiche eti kwamba nitakamatwa. Unatakiwa ujiaminishe naye, uonyeshe kwamba this is mine.